Katika banda la shirika la umeme TANESCO, mkurugenzi huyu mtendaji wa CTI Leodegar Tenga anaanza kwa kutazama maendeleo ya bwawa la Mwalimu Nyerere la uzalishaji wa umeme kupitia kifaa maalum kinachotumika kuonesha au kutazama kitu kwa uhalisia.
Kwa hiyo yaani una glance utaangalia kushoto, kulia, juu, chini accordingly kutokana na inavyokuelekeza.
Okay. Na kilichonifurahisha kikubwa sana, mimi ni mhandisi, ni ukubwa wa hiyo project huge. Unajua ni kama inakuwa kama vile ni nadharia hivi. Unajua kwamba unahitaji mitambo mikubwa, lakini kwamba mikubwa kiasi hicho, it's beautiful. Na ni kazi kubwa sana kwa kusema kweli kufanya ile kazi pale. Na nimefurahi nimeona ile turbine inazunguka. Sasa nilikuwa nataka nione maji yanapita yanapozungusha zile blades. I thought so. Bahati mbaya sikuiona. Lakini lile dude tu ukiliona. Kwa hiyo unachozungumzia pale zile ni tatu, yani 7, 8, 9.
Yeah, zile ni turbine imewashwa. Yes, ni mitambo mitatu imewashwa.
Basi. Hiyo kwa Mtanzania wa kawaida, labda sio wa kawaida, lakini Mtanzania mwenye viwanda, tatizo la umeme ndio tatizo mama. Lilikuwa, nitumie neno lilikuwa tatizo mama huko nyuma. Na tulifanya ile study ya mwisho ya vikwazo vya viwanda nchini, basi 90% ya walioulizwa tatizo kubwa ni nini la viwanda, wakasema umeme. Sana, na kwa niaba ya wenye viwanda tunawashukuru sana TANESCO na serikali kwa jumla kwa kazi kubwa.
Kwa kweli pongezi zote hizi ni kwa Mheshimiwa Rais, manake ya namna ambavyo amelisimamia.
Kabisa kabisa. I know, kabisa kabisa.
Lakini kupitia shirika hili la umeme TANESCO anashuhudia jiko janja lenye sifa ya kutumia uniti moja kuchemsha maharage.
Na tukiangalia mojawapo ya nishati safi na salama ya kupikia ni umeme. Sema kumekuwa na annotation kwamba umeme ni expensive, watu wanahofia gharama ya kutumia, lakini sasa ukitumia hii technology induction cooker ambayo wao katika lugha pia ya Kiswahili wameita kama jiko janja, ni kwamba hili jiko linatumia umeme kidogo sana.
Ni gharama.
Kwa mfano ukipika kwa 1 hour kwenye hili jiko utatumia unit moja ambayo ni shilingi kama 358 tu hivi, ambayo ni less than 400 shillings. Kwa hiyo kama ni chini ya shilingi 400, Mtanzania anaweza akapika kwenye hili jiko kwa muda wa saa moja, na kwa duration walipojaribu kucheck hapa matumizi, unakuta mtu anaweza akabandika maharage bila kuyaloweka, kwa ndani ya 1 hour inakuwa yameiva kabisa. Mikono haichafuki, alafu pia jiko ni salama. Kwa mfano kama hata mtoto mdogo akigusa hapa, unaona imetoka kupika lakini hawezi akaungua.
Oh, sure.
Kwa wale watu wenye watoto wanaotambaa, hakuna shoti hata kama maji yakimwagika hapo.
Okay. Aweze kuungua in what sense? Yani kwamba
Gusa hapa uone, unaona, yani sio kama ile gesi, moto wa gesi, mtoto mdogo si anaweza akaweka mikono akaungua, lakini hapa haiwezi kambana.
Lakini huku maji yanachemka.
Lakini ukiweka hapa maji yanachemka, unaona. Kwa hiyo ni jiko ambalo
Na ni la kutachi.
Yeah?
ni salama,
Ni touch.
Na pia ni jiko la kutachi.
na hata maji yakidondokea hapo ukishika hakuna shoti. Ukichukua hii mfano karatasi hapa ukaiweka hapa chini, jiko bado inaendelea kufanya kazi na hii karatasi haiungui. Hii inaonyesha level ya safety ya hili jiko.
I love that. What do they do? Nani engineer hapa tuambie?
Of course it's an induction cooker, German technology. Wenzetu walianza zamani sana ya toka, yes, induction cooker ya wao.
Kwa ina induct, ni induction.
Ukiangalia hapa hii haichasiona mpaka inachemka kabisa ndani ya muda mfupi tu, lakini tukitoa hii karatasi yetu tuko salama kabisa, wala haijaungua.
I love that. I love that.
Unaona? Alafu na
Na hizi ni stainless steel kama kawaida.
yeah, kwa sababu ya nature in induction natumia kama mfumo kama sumaku, you see, the only kitchen utensil ambayo itaweza kucook hapa ni yenye nature ya material hii ya chuma.
Yeah.
Yeah.